Bwana Yesu asifiwe. Ninacho kitu kidogo ambacho natamani kushare na wewe wakati huu juu ya habari ya kujifunza zaidi kuliko kuongea. Nacho nitasoma katika kitabu cha Mithali 24 mstari wa 30 hadi 32 ambao unasema, nalipita karibu na shamba la mvivu na shamba la mzabibu la mtu asiye na akili, kumbe lote pia limemea miiba. Uso wake ulifunikwa kwa viwavi na ukuta wake wa mawe umebomoka. Ndipo nilipoangalia na kufikiri sana, naliona nikapata mafundisho. Nini tunachojifunza hapa? Ni kwamba yeye alipopita katika lile shamba la mtu mvivu asiye na akili, akaona kwamba halina mafanikio, limejaa miiba, ukuta wake umebomoka. Alipoona akafikiri sana, kisha akapata mafundisho. Na hivi ndo inavyopaswa kuwa kwenye maisha yetu kama waamini. Unapoona kitu kwenye maisha ya mtu, kinachopaswa kufanyika kwa upande wako ni kujifunza kuliko kuongea au kucomment vibaya. Kwa sababu maandiko yanatuambia katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12 kwamba ajidhaniaye kuwa amesimama na angalia asianguke. Kwa kuna wakati unaweza ukaona kwamba we uko vizuri, ukaanza kucomment vibaya kwenye mambo ya watu wengine, lakini huwezi jua sana wakati gani na wewe unaweza ukaanguka, kwa sababu Biblia imetutahadharisha kabisa kwamba kama wewe umesimama, ukijidhania umesimama, jiangalie ili usije ukaanguka. Maana yake wewe sio mkamilifu, wakati wowote pia unaweza ukateleza na kutoka kwenye mstari. Kwa hiyo unapoona kitu cha mtu usicomment vibaya, zaidi chukua mafundisho yakakusaidie mbele ya safari, kwa sababu sisi wenyewe tunajikwaa na tunaharibu kupitia vinywa vyetu tunapo comment vibaya kwenye mambo ya watu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 2, yanamsema yule mtu ambaye anajizuia kunena vibaya kuwa ni mkamilifu. Maandiko yanasema twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo mtu ni mkamilifu. Kwa hiyo unapokuwa makini katika kusema vibaya habari za watu wengine au mambo ya watu wengine, zaidi ukaangalia na kujifunza, ndio unajitengeneza na kujifanya kuwa mtu mkamilifu mbele za Mungu. Kwa hiyo siku ya leo ombi langu ni moja, tujifunze kitu kimoja. Ukiona chochote usikomenti vibaya. Fikiria sana, huyu mtu imekuwaje mpaka hapa au imekuwaje mpaka akafika hapa. Then mimi nifanye nini ili kutengeneza ili nisije nikafikia hapa. Usicomment vibaya. Amesema nalifikiri sana nikapata mafundisho. Mungu atusaidie sana tuwe watu wa kujifunza zaidi kuliko kunena au kucomment vibaya katika changamoto au hali za watu wengine. Mungu akubariki. Amen.